This is tizneez.com.
Mimi naamini katika kitu cha charity begins at home. Upendo huanzia nyumbani. Unafikiria kimataifa wakati nyumbani bado hujafikia hatua ambayo unatakiwa ufikie, bado ni mwenda wazimu. Mwache Diamond afikirie kimataifa, mwache Alikiba afikirie hivyo, kwa sababu tayari anafanya kazi za mwache Darasa leo hii afikirie hivyo, kwa sababu anafanya kazi za kimataifa. Lakini ukiniambia kwamba eti unafikiria kimataifa wakati hapa nyumbani kwenyewe bado hujafikia hatua ile ambayo unatakiwa ufikie, wewe ni mwenda wazimu. Profesa Jay ana haki kufikia kimataifa sababu kishafikia hatua ambayo anatakiwa ifikie. Jemo of course ana haki hiyo. Lakini wao wengine wanasema kimataifa wakati hapa kwenyewe hawajabamba. Hapa kwenyewe hauna flag, ukienda Kisiju watu hawakujui. Ukienda Kibondo watu hawakujui. Kimataifa unakwenda kufanya kitu gani? Kwa waache ambao wameshafanya kazi ambazo zimefika kimataifa, wafikirie kimataifa. Lakini ambaye kazi zako bado hazijafikia hatua ya kuwashika wabongo wote, mama ntilie, maofisa wa serikali, mapolisi, wao usifikirie kimataifa, kwa sababu wako wasanii ambao wanahiti kwenye midomo yetu sisi wasanii wenzao. Yuko msanii ambaye anahiti kwa wasanii wenzake, anahiti kwa watu labda tuseme hasa watu wa hip hop ambao wanajielewa, kumbe hawajielewi. Sababu wasema ni msanii wa hip hop ambaye anahiti hip hop, si unasimamia hip hop, lakini bado hata mama yako hajui unachokiimba. Wako wasanii ambao wanahiti lakini hata mama ntilie hajui unachokiimba. Waache kina Matonya wafikirie kimataifa. Waache wengine, sio ufikirie wewe ambaye kimsingi unatakiwa kwanza ujijenge nyumbani ndio maana uende kimataifa. Mwache Platnumz afikirie hivyo, wana haki. Lakini hao wengine nafikiri ni bla bla tu bam bam. Mtu kama mimi nafikiria kimataifa sababu tayari kimataifa nimeshafika. Muziki wako unafahamika Kenya, Uganda, unafahamika Zaire, unafahamika nini Kongo huko, unafahamika Burundi. Lakini mtu mwingine ambaye nyimbo yake Morogoro kwenyewe hajashika, anataka afikirie kimataifa, huo ni wenda wazimu.
Okay.
Unapaka rangi upepo wewe.
Kwa
Fahamu watu wengi wanahitaji huduma yangu ya muziki. Niliwahi kuimba mara nyingi. Lakini mimi pia muziki wakumbuka kama sikuacha kutoa nyimbo bila sababu. Nimetoa nyimbo mara nyingi. Ila kipindi fulani muziki ulibezi kwenye masuala mazima ya rushwa, kubebana, kujuana. Kwa hiyo unatoa nyimbo kali lakini watu hawaielewi. Na sio kama watu raia wanaielewa, ila wadau wanasemaje, pande bwana nyimbo hii bwana inabidi uwe na hela promo, uwe na hela hivi, utembelee hivi.
This is tizneez.com.